Gaucho ndio mtu narudi kwake wa kwanza. Gaucho amezoea ile tabia ya kutusi kabila zingine, akigonganisha Wakenya, akigonganisha tribe. Mimi nataka kuambia Gaucho hivi, Raila ako kwa serikali, vile ako kwa serikali, mbona asikupatie kazi? Mbona asikupatie nyumba? Wewe ukitoka ukishatusi Wakikuyu, bado wewe bado ndio huyo mbio mbio unakimbia unaenda kuingia kwa nyumba ya Wakikuyu, unalipa rent. Na Raila ako kwa serikali. Sasa hii Raila mwenye anatembea na yeye ni Kasamuel. Wewe anakupatia nafasi ya kutusi Wakikuyu. Ukisimama kwa ma street ni kutusi Wakikuyu. Ukisimama kwa ma street unatusi Wakikuyu. Nikuulize Gaucho, utoke kwa street ukuje ukwe president wa nini wa bunge la mwananchi Kijivanji, nyumba gani umetengeneza ushago? Maisha gani mzuri yenye uko nayo huko ushago? Ama kazi yako ni kunyoa Jordan na kuenda kwa street na kuanza kutusi kabila zingine? Hiyo kabila yenye unatusi, hiyo kabila ndio inaweza kusaidia hata kuliko hata Mjaka ama Mluya ama kabila ingine. Hiyo kabila yenye unatusi ndio yenye unaenda unalipa nyumba, gari yenye unapanda unapanda gari ya Wakikuyu. Alafu unapiga kelele ukisema ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu ndio walifanya Raila akaanguka AU. Kwani Wakikuyu ndio walipigia Raila kura? Raila alikuwa anapigiwa na president, hata Ruto mwenyewe hakumpigia kura, na but Raila bado anamfuata mpaka wa leo. We kama hujui maneno ya siasa, haujui history ya Kenya, wacha kuita watu ukienda kwa ma street kutusi kabila zingine. Sasa hiyo Kenya tunataka tuungane, tukue kitu moja, tujue huyu mtu mwenye ako sahi atatolewa aje, ama hata kama atakuwa hii nchi ataiendeleza aje. Si kwenda kusema ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu sijui akienda kwa street ati this round mtawafukuza na mawe Thika Road. Hiyo ni ujinga my friend. Ndio kwa sababu juzi nimekuambia chukua time, juu hujui kuandika jina yako. Wewe unaonanga tu jina Gaucho, lakini ukiambiwa andika jina Gaucho hujui. Chukua time, kuna adult school, enda hizo adult school, soma my friend. Ukishamaliza kusoma ujue kuandika jina yako. Lakini si kutusi Wakikuyu kila siku kiwatusi ati Wakikuyu sijui nini, Wakikuyu ndio walifanya Raila akaanguka kura AU sijui nini. Raila mwenyewe ndiye alijiondoka hiyo kiti ya AU, alijiondoa. Unasema ati Raila angekuwa AU angesaidia sijui Nduta Vietnam. Lakini sasa wapigia ule Njoroge, ule walikwambia ule nani, ule Yusuf ni Njoroge. Bwana, masomo ni mzuri. Naambia Gaucho, masomo ni mzuri. Ndio kwa sababu kitu kingine unaongea hivyo. Nyumba yenye unaenda kuingia, uzuri huna familia, huna mtoto, huna bibi, wewe uko tu. Ndio kwa sababu nakwambia wewe ni shoga, wewe ni gay, hujui chochote kuhusu hii Kenya. Alafu kila siku unakimbia ukisema ati Wakikuyu, Wakikuyu, unalia juu ya Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Gaucho, kama hujajua hii kitu, unajifanya wewe kazi yako ni kuropoka maneno. Hii Kenya kulikuwa na viongozi wawili, alikuwa Oginga Odinga na akakuwa na Kenyatta. Kenyatta aliposhikwa akiwekwa ndani, mwenye alikuwa anafaa achukue hiyo uongozi alikuwa Oginga Odinga. Oginga Odinga na akili yake mbaya akakuja akasema ule mwenye ako jela aongoze hii nchi. Wewe umepatiwa nyama kwa mdomo unakataa, unapatia mtu mwenye ako mgonjwa au mtu mwenye anakufa na hujui kama anakufa. Hapo ndio mahali ilianzia kisasi. Wakikuwa wakajua hao watu ndio tunawapatia uongozi na wanaona uongozi kama ni si kitu ya kuchukua. Hapo ndio walianza kuona. So mimi mtu akisema ati Mkikuyu ni mubaya, sijui Mkikuyu amefanya hivi, ati tumekaa kwa baridi sana, sasa hii tuko kwa serikali. Wewe uko kwa serikali, ni nini umesaidika? Nauliza Gaucho, sasa hii Ruto anatengeneza affordable house zenye sisi hatujaiona. Lakini angekuwa mzuri ungeambia Raila Amolo Odinga, mimi sasa nataka unipatie, uambie Ruto niko hata foreman wa hizo manyumba, nisimamie mali fulani upate kazi.
Lakini wewe kazi yako ni kutusi watu. Sasa hivi unatusi Wakikuyu. Nani amekutumia pesa? Nani amekutumia pesa? Raila mwenyewe anafurahia mahali yako. Ati niko na kijana anatusi Wakikuyu. Ruto mahali yako anafurahia, anasema ona wajinga wa ODM wenye vile wanatusi watu. Hiyo ndio ujinga naambia Gaucho. Bwana wewe tumia akili. Tumia akili. Hii maneno ya kutusi Wakikuyu unaitisha Uber. Ukiitisha Uber ni ya Mkikuyu. Ndio inakupeleka kwa nyumba. Ukienda kupanda gari unapanda ya Mkikuyu. Ukitoka pale unaitisha rent na Mkikuyu. Alafu bado tena unarudi unatusi hao Wakikuyu. Niulize, Wajaluo na nyumba ngapi hapa Nairobi? Zenye wewe unaishi sasa unaweza sema unaishi. Wako na nyumba gani? Hizi maploti zote ni karibu ni Wakikuyu. 95%. Wewe unakuja hapa kupiga mdomo kwa media kila siku kusema ati Wakikuyu kitusi Wakikuyu. Wakikuyu ndio walikuzaa. Bwana, kwanza kitu ya kwanza mimi hata sijui mzazi wako, hata tumjue wewe ulizaliwa wapi. Unaweza jiweka wewe ni Mjaluo na labda wewe si Mjaluo. Juu ujinga yenye uko nayo ni mingi kuliko hata yenye tunasemanga, wanasemanga ati Wajaluo wanarusha. Wewe ujinga yenye uko nayo ni mingi sana na ni ujinga mbaya. Ninakwambia wewe ni ng'ombe, wewe ni kumbavu, wewe ni mjinga, wewe ni kondoo yenye haina mkia. Wewe unatusi Wakikuyu kila siku. Na ninakwambia tena leo hii, kila siku, kila content yenye nitakuwa napiga, lazima nitakuwa nakutaja. Jii ujinga yenye uko nayo. Wakina Kasmuel wamekushindia nini? Kasmuel ilikuwa project ya Raila Amolo Odinga akiwa US. Amerudi hapa akadanganya majenzi ati yako nao pamoja kidogo kidogo, alitoka akaenda wapi? Kaenda kwa serikali. Sasa yeye ndiye anakula minofu, yeye ndiye anapanda ndege na Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye anaenda penye anaenda na Raila, anaenda na Raila Amolo. So ujiulize, mbona Raila akuchukui wewe? Wewe anakutumia kama tissue, kama pampers, kama always. Hiyo ndio kazi yenye anakutumia. Ile yenye inatumika inatupwa. Rudi kwa street, takataka iokotwe, iende tupwe kwa dustbin. Hiyo ndio kitu yenye anatumia. Kama hujui siasa, my friend, kaa chini. Wewe umekuwa chokora kwa street. Hapo nini? OTC. Umekuwa chokora. Ukatoka pale ukaona makao yako ni Jeevanjee, unalala huko, unaongea huko. Sasa hapo wakaona wewe ni president. Umesaidika. Saa hii wewe umeona saa hii unaweza tusi watu vile unataka. Unatusi jamii zingine. Mimi kama Mluya, mimi kama Bantu, Wakikuyu ni Bantu. Mimi ni Bantu kutoka Western. Wakikuyu ni Bantu kutoka Central. Kuna hapa nini? Kuna Wakamba ndio hawa. Kuna hawa watu wa Mombasa. Sasa wewe ukianza kutusi Wakikuyu, bwana, hiyo unaleta ukabila yenye uwezo kumaliza. Na very soon unapigwa risasi kama hujui. Ndio nakwambia leo hii, wachana na Wakikuyu na uwakome vile ulikoma matiti ya mama yako, kama unasahau ukasahau kama akakutupa kwa street. Ndio kwa sababu hauna baba, hata hujui mama yako ni nani, juu ulitupwa kwa street. Halafu kazi yako ni kubweka ukitusi Wakikuyu kila siku, ati Wakikuyu, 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 Wakikuyu. Mimi si Mkikuyu, lakini mimi ni Mluya. Lakini obvious, tuweke hiyo tribalism kando, tujue sisi wa Kenya tunapigania nini. Si hata kila siku wewe ukitoka pale nini, pale Mfangano pale kwa mahali magei wanaendaga kufanya ujinga zao, unakuja kuanza kutusi watu. Ukishakula kwa matako unakuja mbio mbio kutusi watu. Mimi nakwambia wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga.